So kwa hiyo hapa tutakwenda kutengeneza new composition ambayo tutakuja kwenye hii icon, tuta click hapa na itatuletea option kama hii. Basi kama kawaida mi hii nitakuja nitaiandika main kwa sababu ndio main. Okay, na kwenye format yangu hapa nitakuja nitaweka width, nitaweka 90 by 20 and height hapa nitakuja nitaweka 1080. Na baada ya hapo kwenye frame per second naomba tuje tuweke 60. Frame per second tutaweka 60 na muda wetu hapa nitakuja nitaweka 10, na baada ya hapo nitakuja nita select okay. Hapo nitakuwa tayari nishatengeneza composition. Ikiwa wewe ni beginner basi hujui jinsi ya kutengeneza composition, hiyo ndio stage ambayo tunatengeneza composition. Na baada ya hapo nitakuja nita right click hapa, nitakuja kwenye new, nitatengeneza new solid ambayo hii ni background, na nitakuja nitaicall hapa background. So nitaandika BG and then nita select okay. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja kwenye effect and preset hapa na nitakuja nita search gradient ramp kama hii hapa. Nitakuja nitachukua gradient ramp, nitakuja nitaiweka hapo katika new solid yangu. Lengo la kuchukua hii gradient ramp ni kwamba nahitaji kutengeneza color tofauti tofauti kama background yangu. Sihitaji background iwe ina color moja. Kwa hii gradient ramp nimeitumia kama kuja kuchange muonekano wa background yangu. Okay, na baada ya hapo nitakuja nita change rangi. Nita click kwenye hii icon ya start color. Hii ni rangi ya start color ambayo ni black. Tutakuja tutaweka kodi yetu hapa. Ikiwa una kodi zako basi ni muhimu pia ukiwa unakalili kodi ambazo zinakuwa hapa, maana kila rangi inakuwa ina kodi zake. Kama unavyoona nikichange basi na hapa kodi inakuwa ina change. Kwa kama unakalili hizi kodi, ina maana ni rahisi zaidi kufanya kazi kwa haraka kwa sababu kodi hizi unazo kwenye kichwa chako. Okay, so mimi nina kodi yangu hapa, nitakuja nitaandika kodi yangu. So kama hivyo unaweza kuona tayari kodi yangu ya kwanza nimeshatengeneza hapo na nita select okay. Na baada ya hapo nitakuja kutengeneza color nyingine ambayo ni hapa kwenye end color, color ya mwisho kabisa. Nita click hapa na nitakuja nitajaza tena kodi yangu nyingine hapo. Okay, kodi yangu nyingine hapa nitakuja nitaandika 050022. So hapa nitakuwa nimeipata dark blue ambayo ni chaguo ambalo mimi nimelipenda. Na baada ya hapo nitakuja kwenye hii start color, nitakuja nitaichange hii angle, nitakuja nitaileta huku. So ni chaguo lako, kama unahitaji iwe huku, unahitaji iwe huku. Nitakuja tena nitachukua solid nyingine, nita right click, nitakuja kwenye new, nitachukua solid. Okay, na kwenye hii solid nitakuja nita change color yangu, nitakuja kwenye kodi zangu hapa, nitakuja nitaandika FF0054. So hapo nitakuwa tayari nimeipata kodi yangu nyingine, na baada hapo nita select okay. Tutakuwa tumetengeneza solid nyingine. Na baada hapo nitakuja hapa kwenye effect and preset, hapa nitakuja nita search Venetian Blind. So nita search Venetian Blind, nitachukua hii Venetian Blinds hapa, nitakuja nitaweka kwenye hii new solid yangu. Na lengo la kuweka hapa kwenye hii new solid ni kuja kutengeneza kama vidoti doti hapa ambavyo vitakuwa vinaonekana hapa kwa mbali. So nitakuja hapa kwenye transition compression hapa, nitakuja nitaweka 90. Nitaandika 90, tunaweza tukaona tayari tushatengeneza grid za aina hii hapa. Na baada hapo nitakuja hapa kwenye width hapa, nitakuja nitaweka 40 kama hivyo. Na baada ya hapo nitaiduplicate hii. So unaweza ukaja kwenye edit hapa na ukaiduplicate au ukashikilia control D kama shortcut. So kwenye hii hapa tutakachokuja kukichange, tutakuja kwanza hapa kwenye direction, tutakuja tutaweka 90 kama hivyo. Tayari tutakuwa tumeona tumeshazikata zile doti doti, tumetengeneza kama doti doti. Na maana ukizima hii unaweza kuona imerudi kama mwanzoni, na ukija ukizima na hii basi inarudi kama ilivyo. Kwa hiyo hii imenisaidia kutengeneza effect ya hivi vidoti doti vidogo vidogo. Okay, kama hivyo tayari tutakuwa tumeshapata background yetu tuliyokuwa tunahitaji. Na baada ya hapo hatua inayofuata ni kuja kutengeneza shape. So baada ya hapo nitakuja hapa kwenye rectangle tool, nita click kwa kushikilia, itaniletea option kama hii, na nitakuja nitachagua hii polygon tool. So nita select hapo, na baada ya hapo ninachokifanya nitakuja nita change color hii. Nitakuja kuweka color ya kwanza kabisa ya hii solid yani vidoti doti. So nitakuja nitaandika ilikuwa ni F0054. So nimekosea, kuna F1 hapa nimeisahau kama hivyo. So na baada hapo nita select okay. Kinachofuata hakikisha hii stroke iko off, umeizima. Na baada ya hapo nitakuja nitaichora hapa. Na hakikisha unashikilia shift ili rectangle yako iwe sawa. Na maana utakapochora bila shift kwa mfano hivi, unaweza kuona rectangle yako inazunguka vile utakavyo. So utaposhikilia shift basi rectangle yako inaweza ikaja ikiwa sawa. So mimi nitakuja nitairesize hapa.
Na baada ya hapo nitakuja hapa kwenye Polystar, nitafungua hapa, nitakuja kwenye Polystar path, nita click hapa, na baada ya hapo nitakuja kuchange hizi angle ambazo unaziona hapa. Kwa sababu hizi ziko tano, tunaweza tukaona hapa points. So tunakuja tuna select points ambazo tunazihitaji. Mimi ninahitaji point tatu. Nita select hapo na nitaweka okay. Baada hapo unaweza kuona tumepata point tatu. So hatua inayofuata nitakuja nitachange, nisitohitaji point hizi zionekane kama chongo, nitahitaji ziwe kama zina round fulani hivi. Nitakuja hapa kwenye outer roundness. Hapa kwenye outer roundness nitakuja nitaisogeza kama hivyo, unaweza kuona nani yetu inabadilika. So mimi nitakuja nitapendekeza kuweka 65. Nitaweka 65 kama hivyo. Na baada hapo nita click R, nitairotate, na unaweza kuona tukiwa tuna rotate basi inakuja tofauti na vile tutakavyo. Hii ni kwa sababu ya hii anchor point yetu ipo kushoto, so haipo katikati, ndio maana unaona ina rotate kwa namna hii. Kwa hiyo ili irotate sawa, tutakuja tutashikilia control, alafu utakuja kwenye hii anchor point hapa uta double click mara mbili. So point yako itakuwa imekuja hapa kwenye middle ya hii polygon yako. So baada hapo tunaweza tukaona tukirotate inafanyaje? Inaenda sawa. Haihami kama vile mwanzoni. So hapa tunakuwa tumehamisha, au kama unaona kushikilia control ni ngumu zaidi, basi unaweza ukaja ukaselect hapa na ukaja ukaihamisha point yako hii popote pale unapopahitaji. Okay, kama hivyo. Na baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitachukua picha yangu hii. Hii nitatumia composition ya picha kama ilivyo. So nitaichukua hii picha, nitakuja nitaiweka kwenye icon ya composition, basi unaweza kuona imetengeneza composition yake automatically. Baada hapo hatua inayofuata nitakuja nitachukua solid nyingine. Lengo ni kuiwekea background kwa nyuma. So nitaichukua solid ambayo inafanana na ile rectangle yangu, nitakuja nitaishusha hapo. Picha yangu unaweza kuona iko hapo. So na picha hii nitaiscale kidogo, nita click S, nitaiscale kidogo mpaka size hii hapa. Na baada hapo nitarudi kwenye main composition na nitaichukua ile picha yangu ambayo ni hii hapa, nitakuja nitaiweka hapa. So unaweza kuona picha yetu iko hapa. Na hakikisha inakuwa chini ya hii shape yetu tuliyoitengeneza. Na baada hapo nitaiscale, nita click S na nitaiscale kuirudisha nyuma kama hivyo. Okay, nitakuja nitairesize hapa kwenye rectangle yetu. Na baada ya hapo unaweza kuona ile option yetu ya track matte hapa haipo. Kwa unakuja hapa chini kwenye toggle switch. Hapa kwenye toggle switch ukiselect hapa, basi ile option yetu ya track matte tunaweza tukaiona iko hapa. Ninachokifanya, tutakuja kwenye ile picha yetu, tuta click hapa, tutakuja tuta select alpha matte. Kama hivyo unaweza kuona picha yetu imeingia ndani ya ile shape. So unaweza kuona humu kumekatika. So imekatika kwa sababu ndio mwisho wa picha yetu. Kwa hiyo tuta click S kuiscale. So mimi nitaiscale mpaka hapa. Mpaka hapa. Nitakuja nitairesize kidogo hapa. Na nitarudi kwenye composition yangu huku, nita click S, nitaiscale tena picha yangu kurudi nyuma ili huku ifiti kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitairesize kidogo. Ya, kama hivyo. Na baada ya hapo hatua inayofuata sasa nitakuja nitachora shape hapa. So nitakuja kwenye rectangle hapa tool, nitakuja nitachukua hii rectangle tool na nitakuja nitachora hapa shape. Hakikisha hizi zote hazipo selected. So nitakuja nitachora shape yangu kama hivi, size hii hapa kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitaandika text ambayo inayofuata juu. Kwanza nitakuja nita search, nitaandika hapa juu, nitakuja nitaandika online. Okay, online. So hii online nitakuja nitaiweka hapa. Oh, sorry. Nimefanya mistake. Nitakuja nitaiweka hapa na nitairesize kwa kubwa, let's say 100. 100 bado ndogo, mtu iongeze tena mpaka hapa. Yes, nitakuja nitachange na aina ya fonti, sitotaka italic kama hivyo, na nitaiongeza tena kidogo. Na After Effects pia ina rula ya kupima kile kitu ambacho unakifanya ili kikae katika mstari mmoja. Ili kuipata rula After Effects, so utashikilia Control R, basi unaweza kuona rula yetu hii hapa inaonekana. Kwa unachokifanya ili basi maandishi yako yawe katika mstari mmoja au kila unachokifanya kiwe katika mstari mmoja, ni vizuri kuwa unatumia rula ili kujua unatengeneza kitu gani ambacho kitakuwa katika vipimo sahihi. So utakuja uta click hapa, unashikilia, afu unakuja unaileta hapa rula.
kama hivyo. Na baada ya hapo unakuja una seti maandishi yako yanakaa hapo, na kama ni mwisho huku tena utashikilia hapa, utakuja utaishika, ukifika hapa ndo unaiachia rula yako inakaa selected, na ukitaka kuitoa pia unaishikilia hivyo hivyo unaileta mwisho. Kwa hata kama ni juu unashikilia unaishusha vile utakavyo wewe. So hapo unakuwa unatengeneza kazi ambayo ni quality yenye ubora na yenye vipimo. So na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nitaandika slide show kama hivyo, na baada ya hapo nitakuja nitaiweka hapa. Sio ninachohitaji ES iwe kubwa. So nitaiweka hivyo na nitakuja nitaipunguza kidogo. Okay, so hii paragraph yangu iko kushoto ndio maana inanipa shida kwenye kuihamisha. Ngoja tuiweke hapa sawa. Kwenye character nitakuja nitaishusha tena kidogo ije ifiti kwenye hili box langu. Na baada hapo nitakuja nitamalizia chini neno animation. So nitakuja nitaandika animation kwa chini, animation kama hivyo, na baada hapo nitakuja nitaiweka hapa. So let's take my ruler. Yeah, it's okay. And then yes, kama hivyo. So hapo unaweza kuona tayari tumesha design online slideshow animation, na baada hapo ninaweza nikamalizia kwa malembo madogo madogo. So nitakuja kwenye hii rectangle yangu niliyoitrack alphabet, tutaiduplicate hii. So nitakuja kwenye edit, nitakuja tutaiduplicate hapa. Na baada hapo nitai turn on kwenye jicho hapa, na nitakuja nitaileta kwenye size hii, nitaiscale kuwa ndogo zaidi. So nitaileta kuwa kama size hii hapa. Nitahitaji hii ije ikae maeneo haya kama hivyo. Na baada hapo pia nita duplicate, nitakuja nitaileta nyingine hapa chini, nitaiongeza size kidogo, haitakiwi zifanane, kila moja ina size yake ili kupendezesha kazi. Na unapoweka vitu vyote vinafanana, kazi inakuwa ni ngumu kupendeza. Na baada hapo nita duplicate nyingine ili tupendezeshe zaidi. Nitakuja na edit, nita duplicate nyingine, nitakuja nitaweka hapa. Basi hii ambayo iko hapa itakuwa kubwa tena kidogo. Nita click S na nitaikuza kidogo, afu itaingia ndani kama hivi. Okay, mpaka hapo unaweza ukaona tayari tumeshatengeneza marembo yetu. Kwa kama una cha kumalizia unaweza ukaendelea na vya kwako, labda mimi niandike 4K Creative, 4K Creative hapo. Na hii nitakuja nitakamalizia hapa chini kidogo. So baada ya hapo hatua inayofuata ni kufanya animation. Nitakuja nitaweka labda 35. Kae kadogo sana, kasiwe kakubwa kuharibu kazi. So na baada hapo hatua inayofuata ni kufanya animation. Tunachokianza nacho hapa, tutakuja tutaanza na hii main composition yetu hii ya mtu. Nitakuja nitamaki hii, nitashika hii, nitakuja nitaimaki pamoja na ile track matte yetu, tutakuja tutazi pre-compose. So nitakuja nita select hapa move all attribute, nitakuja nitaweka, na baada ya hapo nitakuja nita click P kama position, nitazizima hizi zote kwanza ili niweze kuona uwanja wangu vizuri, na baada ya hapo nitaanza kufanya animation. So nitakuja hapa mbele nita add keyframe hapa kwenye stopwatch na nitarudi nyuma kabisa hapa nitaileta picha yangu huku. Cha kwanza kabisa nitahitaji picha yangu itokee huku kama hivyo. Okay, nije itokee hapa, ina maana itaanzia hapa na nitashikilia shift, nita click T kama opacity. Ina maana hapa sasa nitakuja mpaka hapa, nitakuja nita add keyframe. Nitakuja hapa, nitakuja nita add keyframe kuna opacity na nitarudi nyuma, nitakuja nitaweka 0 ili picha yangu ianze kuonekania hapa, isitokee huku kwenye kona. Ina maana kama ni hapa, basi hii keyframe nitakuja nitaweka hapa. Hii nitakuja nitaiwekea hapa. Ina maana picha yangu ianzie kuonekana let's say here. So nitakuja nitaweka hapa. Alafu hii nitaisogeza hapa. Ina maana picha yangu itatoka moja kwa moja kama hivyo. So tutakuwa tumetengeneza kitu hiki kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitazimaki zote hizi, nitaselect kwenye F9 ambayo ni shortcut. So baada ya hapo nitakuja kwenye graph editor, Nitakuja nitaadili na hii ya picha, nitaiselect hivi na hii iliyobakia nitaileta huku kama hivyo. Na baada ya hapo unaweza kuona tunakuwa tumeshatengeneza kitu hiki. Okay, picha yetu naona inawahi. Tuiletee huku afu hii tuirudishe hapa. Tuone tunapata nini? Yeah. Hapo ni sahihi. Unaweza kuona hapa ni sahihi. Na baada ya hapo hatua nyingine inayofuata naweza nikasema ni kuja kuanimate hii rectangle yetu sasa. Sorry, hii hapa. Kitu muhimu cha kuzingatia ni kwamba tunapohitaji kuanimate hii rectangle tunahakikisha tujue anchor point yetu iko wapi. Naweza tukaona anchor point yetu hii hapa. So nitakuja hapa kwenye pan behind anchor point, nitakuja nita select hapa na nitakuja nitaichange hii anchor point, nitaiweka hapa. So hakikisha inakaa hapa kwa sababu animation yangu mimi nataka rectangle hii ianze kufungukia huku inakwenda huku. Kama nataka itokee huku kwenda huku, hii anchor point nitaileta huku. Kwa baada ya hapo nitakuja nita click S kuiscale na nitakuja nita remove hii link. So nita remove kama hivyo, na baada ya hapo nitaangalia nahitaji kuianimate rectangle yangu kuanzia wapi. So nitakuja hapa nita add keyframe na nitakuja mpaka hapa, nitakuja nitaiselect rectangle yangu mpaka 0 kama hivyo. Unaweza ukaona ina maana picha yetu ikija ikifika hapa rectangle ndo inatoka. Hem, tuone tunapata kitu gani. Yeah, so nitakuja nitazimaki hizi, nita click F9 na nitakuja kwenye graph editor, nitakuja nitaiseti katika muonekano huu. So kama hivyo unaweza ukaona tunakuwa tumetengeneza hivi. So kama haina iko slow sana, nitakuja nitaisogeza hapa na hii nitakuja nitaweka hapa. Lengo ni viendane. Okay, nitakuja kwenye graph editor huku change kidogo, naona hii nilileta kwenye angle ambayo imezidi sana. Yeah, hapo naweza kuona imekaa poa. Na baada ya hapo hatua inayofuata nitakuja nita animate text ambayo ni hii online. Tutaanza na online. Nitakuja nita click P kama position na nitaangalia baada ya hii nani yangu kujaa hivi. Ina maana hii si inajaa hapa. Hapa nitakuja nita add keyframe kwenye position, afu nitarudi nyuma hapa. Hii online yangu nitaishusha chini. Nitaishusha chini mpaka size nahisi hii itakuwa ni sawa. Yeah, mpaka size hii hapa. Na maana sasa hapo zitakuwa zinapishana hivi chap. So nitakuja nitaangalia usahihi wake ni mpaka hapo. Nitakuja nitazimaki hizi keyframe kwenye F9 na nitakuja nitachange hii edit graph na hapa. Na sorry kwa kwenda hivi kutokana kwamba kama ni mara yako ya kwanza basi unafungua After Effects hutaweza kuona graph editor yako ipo katika muonekano huu. Ili upate muonekano kama huu, basi njoo hapa kwenye hii icon, click hapa, utaweza kuona edit speed graph, weka tiki hapo. Hizi zingine achana nazo, weka tiki kwenye edit speed graph ili upate muonekano huu hapa. So naomba tuendelee. Na baada ya hapo tumeshafanya hivi, nitakuja nitachora rectangle nyingine. So nitakuja nitachukua rectangle, nitakuja nitachora hapa rectangle nyingine juu ya hii shape ambayo inatokeza. Nitahakikisha hakuna layer ambayo iko selected na nitakuja nitachora rectangle nyingine. Nitaiweka kubwa. Lengo ni kuja kuificha hii online isionekane. Na baada ya hapo hii rectangle nitakuja nitaishusha hapa chini kama hivyo. Okay, na baada ya hapo nitakuja kwenye hii online yangu hii, nitakuja kwenye track matte, nitakuja kwenye alpha matte, nitaiweka kama hivyo. So unaweza kuona ile online yetu haionekani. Kwa hiyo ili ionekane, basi hii rectangle yetu inatakiwa iwe juu hapa. Nilikosea kuihamisha, sorry. Inatakiwa hiyo iwe hapa. Maana hii nitakuja nitailisize mpaka hapa. Kwa 80 kwa hilo ina maana kwamba nimekosea kidogo hapa. Ni mistake. Hata mwalimu huwa anakosea jamani. Nitakuja nitaweka hapo. Kwa unaweza ukaona sasa hivi inakuwa ikija hivi, hiyo ina animate kutoka hapo. Kwa hiyo tunakuwa tumetengeneza kitu hicho. Kwa na baada ya hapo tunaweza kuona kama iko faster, hii haijamaliza, hii ishatokeza. Hebu tuilete hapa. Ili kwamba lengo letu ni kwamba hii rectangle ndio inayotoa hii online. Tunaweza tukaja tap tap, yeah. This nice. See?
Yeah, kitu kama hicho. Na baada ya hapo basi naweza nikaja nika animate na ile slide na ile animation ambayo ni hii hapa. Nitakuja pia nita click P kama position, nitakuja mpaka hapa, nita add keyframe, nitakuja mwisho hapa na nitakuja nitaipandisha juu, yenyewe itaenda juu. Ina maana itapishana na hii ya online. Hii itakuja juu hapa. Kuja nitazimaki, nita click F9 na nitakuja ku change graph editor, nitaweka katika muonekano huu kama hivyo. Na baada ya hapo nitakuja nitachora shape nyingine hapa. So nitakuja nitaangalia hii rectangle yangu inaishia wapi, hii animation yangu inaishia wapi, ni hapa. Basi hapa nitakuja nitachora shape nyingine. Kwa nitakuja nitaichorea hapa hivi kama hivyo. Na baada ya hapo nitairesize sawa, nitakuja nitaishusha katika text yangu hapa animation, na nitakuja nitaitrack kwenye alphabet kama hivyo. So hapo tunakuwa tumeshatengeneza animation hii hapa. Unaona hapo? Haya, hiyo ni hatua ya kwanza. So tunakuwa tumetengeneza kama hivyo, unaweza ukaona hiyo ndo animation yetu ya kwanza. Okay, na baada ya hapo kitu kinachofuata pia ni kuja kumalizia na ile slide show ambayo ni hii hapa. So hii slide show nahitaji itokee huku inapotokea hii rectangle yangu. Nita click na yenyewe P kama position, alafu nitaangalia slide show yangu inafunguka kuja hivi. Ina maana sasa hapa ni mimi nichague itokee huku kuja hivi itakuwa poa, au itokee huku kuja hivi. Kwa mimi nitataka itokee kushoto kuja kulia. Nita click position na nitakuja nita add keyframe yangu. Nani yangu inaishia hapa. Inaishia wapi? Hapa. Au ngoja nikufundishe kitu kingine kizuri zaidi ya hiki. Sasa tukaja kwenye hii rectangle yetu hii hapa. Si ndio hii, tutakuja tutaiduplicate hii rectangle. Hichi ni kitu kizuri ambacho kitakusaidia tena. Tutaiduplicate hii rectangle, tutakuja kwenye edit, tutaiduplicate hii rectangle na nitaichange color. Na baada ya hapo hii rectangle itakuwa inachelewa. Nitakuja nitaiwekea white hapa. So hivyo. Kwa hii rectangle ya chini, hii rectangle white ndio itakayoanza kuonekana na baadaye itafuata hii rectangle nyingine. So hii mimi nitakuja nitaiweka, nitaisogeza mbele kidogo ili zipishane. Ina maana hapa tutakuwa tunatengeneza kitu hiki hapa. Umeona hivyo eh? Kwa hako ni ka technique ambako kanakusaidia zaidi. Sasa hapa ndo tutakuja tutatengeneza animation nzuri kwenye hii slide show yetu. Nita click P kama position na nitakuja nita add keyframe, nitakuja nitaiweka itokee kushoto ili inapotokea picha. So hii itakuja itatokea hapa hapo, na nitakuja nitamaki, nita click F9, nitakuja kwenye graph editor, nitakuja nitaichange. So hii hapa na hii nyingine hapo. So baada ya hapo unaweza kuona tunakuwa tumetengeneza hivyo. Kwa hiyo ninachokifanya hapa sasa hivi ni kuangalia muda wa hii rectangle yangu inatoka muda upi ili viende sawa. So hii ikitokeza hivi mpaka hapa, ina maana ni hapa. Basi hii mimi nitakuja nitaiweka hapa. Nitakuja nitachora rectangle nyingine, nitaichora hapa. Nitakuja nitaichora mwisho si hapa, yes, mwisho ni hapa. Nitaichora hapo na nitakuja nitaishusha kwenye slide show yangu na nitakuja nitaitrack kwenye alphabet kama hivyo. Kwa baada hapo tunaweza tukaona maandishi yetu yanatokeza hapo. Kwa mpaka hapo tunakuwa tumetengeneza kitu hiki hapa. Naweza kaona imechelewa kidogo, imeleta muonekano ambao sio mzuri. Kwa hiyo ninachokifanya hapa nitaizoom, ngoja ni zoom mpaka 100 hapa ili nije niiweke sawa. Okay, hii rectangle inatakiwa ije ikae hapa. Maandishi yangu yaje yaanzie hapa. Basi hii ngoja ije ifiti hapa, ina maana hapa, sorry. Maana haka nitakuja nitakarudisha kidogo ili twende sawa na muda. Kwa ina maana hapa tutakuwa tuna yes.
Hii ngoja tuiongezee slide show kidogo. Yeah, hapo unaweza kuona tumeshatengeneza slide show ya kwanza. Na baada ya hapo tunaweza tukamalizia na kuanimate hizi rectangle. So kuanimate hizi rectangle ni simple, ni vile ambavyo wewe utapenda, kama utaianimate kwa scale, kama utaianimate kwa rotation, position, vyote sawa. So rectangle ya kwanza mimi nitakuja nitaanza na hii au hii. Ngoja nianze na hii, nita click P kama position, nitakuja nitahitaji ianzie huku. Ina maana hii itakuwa inaenda taratibu. Nita click P. So sorry, nitaichukua hii time indicator yangu, nitakuja nitaanzia hapa mwanzo, nita click P kama position na nitakuja mpaka mwisho wa timeline yangu, nitakuja nitaiweka iwe inatembea hivi. Na kitu kingine ambacho nimekisahau, nitashikilia Shift R, nitairotate pia. So ina maana hii itakuwa ina rotate fulani hivi, tap kama hivyo, alafu nitailetea position nyingine mpaka hapa. Nadhani ikifika hapa sio mbaya. Na nitarudi hapa kwenye rotation, nitakuja nitairudisha pale ilipokuwa, ilikuwa ni 30 kama hivyo, basi itakuwa inaingia ikirotate kama hivyo. Unaweza kuona inaenda taratibu sana. So hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa nakifanya hapo, na baada hapo nitakuja nitamalizana na hii, nita click P kama position na yenyewe nitakuja nitaianimate kwa huku. Hii itatokea huku, so nita P, nitakuja nitaishusha hapa chini kidogo, nitakuja nitaileta huku ili ninapokuja mwisho kabisa hapa hivi, hii itokee huku inakuja huku. So nitakuja nitaileta ije itokee ije mpaka hivi. Ina maana tunakuwa tumetengeneza kitu hichi na hivyo. Na baada hapo tutakuja tutamalizia haka kajuu kabisa. Haka nita click tena P, nitaka add position ya kutokea juu kushuka chini. So nitakuja nitakaleta hivi. Oh sorry. Na maana haka nitakuja nitakapeleka hivi. Na huku katatokea hivi. Na maana mpaka hapo tunakuwa tumetengeneza kitu hichi hapo. Kwa hii ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo. Hakikisha una subscribe, like, una comment, share basi na wengine wapate kujifunza. Usio unataka kujifunza wewe tu, kwa sababu hata mimi ningetaka niwe najua mimi basi nisingekuwa natengeneza tutorial. Basi unapojifunza kitu kama hiki hapa, share link na kwa wenzio wajifunze na wenyewe waweze kufanya kile ambacho wanatamani kujua kama wewe.